Vipi?
Ulinibia nyimbo yangu ukalipiwa na dada. Sasa hivi tena
Msanii namuomba, msanii chuo kwa chuo da, Ijumaa msanii inabidi awepo. Msanii bwana muangalie kakubali.
Ijumaa. Wakubali.
Msanii ni chini ya nini mjomba Doto?
We msanii uko juu kabisa kama watu kudenga.
Bwana kama nimekuja kusema msanii wako hatari.
Jamani, mmesikia kazi? Chuo kwa chuo msanii Ijumaa, mdogo wangu Nenga mwenyewe.
Bwana nimekuja kumalizana na mzee wangu tarehe 18 tupo na Dogo Rema.
Chuo kwa chuo, tuko na Dogo Rema.
Bwana, yale mapande kajifunza wapi mjomba?
We si balaa kabisa mtu wa kudensi. Hivi yuko wapi kwanza mmemweka studio sasa yuko juu chini.
Huyo bwana, mbona tajiri ajui kama utachukua hela so advance kachukua.
Njoo bwana. Sasa kumbe umechukua advance kwa Very Nice, chuo kwa chuo usemi kichoko kirefu.
Advance kachukua msanii.
Amesema umechukua wewe.
Umechukua wewe ananiambia.
Wewe ndio
Huyu ndo kachukua advance na mpaka clip kapiga ya ukamu. Muone kwanza ukamu unapocheza.
Hebu nipe kidogo.
ukau.
Nipe kidogo. Haya.
Tuko naye da.
Chuo kwa chuo hiyo.
Tuko naye mjomba.
Tarehe ngapi?
Tarehe 18.
Haya, wasomi hai.
Mjomba na mwenyewe tunakuwepo.
Lazima. Umeona kazi habari ya mjini ni Rema tu.
Na huyu hatari. Juzi nimeona interview yake hatari. Anaimba beat tatu si nini leo.
Oya. Kwanza umeona like hizo, umeona followers, umeona comment 4000 kama za mtu fulani.
Huyu hatari, hatari. Bana, muda wake wa kuperform ndio ule muda na mimi nikaribia na perform yeye, kwa sababu najua huyu hatari.
Haya, unasikia kazi hiyo. Watu wanalilia hiki, watu hizi fursa wanazililia hawazipati.
Kwa bana. Bana, sasa wewe useme kama advance umechukua, lakini kwenye advance mbona hapo unaparuka?
Mimi nimepiga show tu pale vibe mara vibe.
Tuko naye huyu.
Bana, kesho katengeneze nywele. Kachukua ukachukue nywele vizuri bana. Unajua? Tajiri huyu.
Bana, tarehe 18 tuko naye.
Tajiri Nenga huyu, tajiri huyu.
Tuko naye kakangu.
Watu wanalilia hii fursa, tajiri huyu.
Ndio. Bana, ila mimi nimefurahi mjomba ambapo unaunga mkono vijana sawa.
Umeona eh?
Huyu akifika sehemu unaongeza mwingine mjomba. Usiache, usiache mjomba.
Jamani mmesikia mje.
Bwana. Usiniangushe basi.
Pamoja brother, sikuangushi.
Dogo Rema, mji wa kwako hatari sana.
Wasomi hai.
Bwana, tuko na polisi.
Yaani leo nimekutana na ndugu zangu wote leo.
Utacheza
Nikakufanyia show yako hatujaonana tena na mdogo wangu.
Nimeona kuna lebo yako
Bwana mmeamini?
Lebo inafaa vizuri.
Lebo iko na wenyewe wa Kongo wa Kuruka.
Lebo inafaa vizuri.
Niko na tajiri mdogo wangu Nenga.
Tumekubali bwana.
Niko na mdogo wangu. Bwana, yani labda sitaki kuongea sana. Tuangalieni kwenye mitandao ya kijamii nini kinatokea.
Ba tarehe 18 chuo kwa chuo Dogo Rema yupo kama kawaida.
Ndani ya nyumba.
Yupo na takuwepo.
Ndani ya nyumba. Yupo.
Chuo kwa chuo.
Bwana mableka yake vipi mableka yake?
Sikatuonesha au kama kanipiga hapo.
Aonesha kidogo.
Usi mtu kabisa.
Mbaya sana bwana Rema.
Rema hatari kama Michael Jackson.
Chuo kwa chuo tarehe 18 Mableka Rema tu aone live. Rema anagonga naye cheers.
Mapema sana hiyo.
Cheers. Wasomi cheers.
Wasomi hai sio huko na mdau tuone. Hapo mjomba Doto sio msoma, mjomba Doto kasoma UDSM wewe.
Kasema Mzumbe huyo.
Mimi msoma UDSM.
Kasoma UDSM hapo.
Mzumbe.
Mje wanafunzi wenzangu wa UDSM wote mje.
Wa UDSM mwenzie bwana msikose bwana.
Sawa.
Bwana mkubwa wa UDSM tuko naye.
Chuo kwa chuo. Wote Mzumbe, UDSM, UFM wote mje.
You see him.
UFM pia awepo CBE
Yeah, wote mje. CD wote mje.
You see him wako.
Ayu inaitwaje?
You see him wako. You see him.
UCC wote mje.
Bado umepiga.
Yeah.
Basi tuko naye mjomba. Dogo Rema umepiga chuo gani?
Au cha Kiislamu.
Madrasa au chuo cha Kiislamu? Wewe sema vyovyote vya kwako.
Chuo kwa chuo na Dogo Rema.
Hapa kafurahi yaamini. Umeona uko na wenyewe matajiri wenye mziki wao.
Bwana, huyu mjomba wangu jue kabisa. Mjomba wangu kabisa.
Oya, mimi mwanangu mwisho mwisho nilizungumza kwa tuongea nimesimu yake nikauze nikawakodi.
Unaona mjomba ndio ubaya wako mjomba. Hapo mjomba mpaka leo nimaliza.
Muongo nimemaliza. Simu niliweka bodi kwenye kiduka cha Tigo Pesa.
Nimemaliza.
Very nice wasanii aliweka pembeni karupuka.
Bwana tumekabana mjomba, mtu tumekabana na mjomba kabisa bwana. Sema ndio hivi, lakini ni mabovu.
Maisha kweli ndio ndio.
Bwana kwao kulikuwa na mlango ukiingia mbele unatokea nyuma.
Mlango wa uwani.
Ndio nilikuwa nawaacha watu pale, kuna dogo mmoja nikamwacha.
Oya, alikuwa mnyori huyu, wewe acha. Ndio maana utajiri wake mimi na wasiwasi nao kwa.
Keti njia kwake, kwake keti njia.